Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, ni habari njema kutokana na kile ambacho Rais Mama Samia Suluhu Hassan anapanga kukifanya dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtazamaji wangu, kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu imekuwa ikirukishwa kwa muda hivi sasa. Idadi kubwa ya Tanzania kuomba Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuingilia kati akiwa kiongozi mkuu anayezidi kuendesha serikali ya awamu ya sita, kwani Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kutoa msamaha kwake Mheshimiwa Tundu Lissu, hatua ambayo imeweza kuibua mijadala nyingi katika mitandao ya kijamii. Ila kabla nikufahamishe zaidi, mtazamaji wangu, iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema iwapo utaweza kulike, kwani kipindi utakapo like video hii, basi YouTube moja kwa moja itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Vile vile ni vyema iwapo utaweza kusubscribe, kwani kipindi ambapo utaweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, utakuwa umeweza kutupa support kubwa, na si hapa tutaweza kushukuru. Naam, mtazamaji wangu, kesi kwa mara nyingine yake Mheshimiwa Tundu Lissu iliyoweza kushtakiwa dhidi ya serikali ya awamu sita, kesi ya uhaini. Sasa mashtaka kweli yapo katika mahakama, ila kesi hii imekuwa ikirukishwa kila ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kuwa katika mahakama. Mtazamaji wangu, hatua itakayofuatia hivi sasa, huenda tumtarajie Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutokana na kile ambacho Watanzania wengi wameweza kukililia na kuomba mabadiliko yaweze kufanyika kutokana na CCM kuanzisha rali ili waweze kuaminisha Watanzania mabadiliko wapo tayari kuyafanya. Juzi ama jana tulishuhudia habari kutoka Ikulu ya kwamba makanisa yaliyokuwa yameweza kufungiwa yapo na uhuru ya kuendeleza Injili kama ilivyokuwa mbeleni. Wengi wakiuliza, je, hatua hiyo ya CCM ama serikali awamu ya sita ni kuonyesha jinsi gani ambavyo wamekuwa wakisikiza ombi ama maombi ya Watanzania, na hivi sasa ni wakati kwa kujibu maombi ambayo Watanzania wengi wamekuwa wakipendekeza. Mtazamaji wangu, kwa mfano leo hii kama kweli Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa huru, kitu cha kwanza sote tunaweza kutarajia Mheshimiwa Tundu Lissu kukifanya ni kujaribu kuonyesha shukrani za dhati kwa wale wote waliokuwa wakisimama naye katika kipindi hiki kigumu. Na mtazamaji wangu, hapa ndipo ambapo kwa mara nyingine mchezo wa kisiasa huenda tukaweza kushuhudia. Mtazamaji wangu, tunafahamu Humphrey Polepole pamoja na Mchungaji Gwajima ni viongozi kutoka CCM, ila katika siku za hivi karibuni wamekuwa wakikosoa serikali ya awamu ya sita na hata viongozi wakuu wa CCM. Je, kuachiwa huru kwake Mheshimiwa Tundu Lissu, tuweze kutarajia viongozi hawa kuhamia chama Chadema kwa kuwa mwenyekiti wao ni Mheshimiwa Tundu Lissu na atakuwa ameweza kuachiwa huru? Kuna vitu ambavyo vinafanana ama vinaambatana kati ya Mheshimiwa Humphrey Polepole, Mheshimiwa Gwajima na Mheshimiwa Tundu Lissu. Viongozi hawa watatu wote walikuwa na kubaki na msimamo ya kwamba lazima uchaguzi wa mwaka 2025 uweze kuwa uchaguzi huru na wa amani. Pia uchaguzi huu lazima uwe wa haki. Sasa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa yeye kumwachia huru Mheshimiwa Tundu Lissu ama kumpa msamaha Mheshimiwa Tundu Lissu, ataweza kuashiria kweli angependa uchaguzi huu uwe wa huru na haki. Ila baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru, kuna wale wafuasi wake wa dhati ambao waliweza kudai kwamba iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu hataweza kuachiwa huru, hawataweza kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa kwa kuwa kiongozi wao ameweza kuachiwa huru, je, Rais Mama Samia Suluhu Hassan atafahamu kwamba huu ni upinzani ambao ameweza kuanzisha upya kwa mara nyingine, kuupa nguvu imara zaidi, kinyume na jinsi ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa ameweza kuzuiwa gerezani ama korokoroni? Na je, kutokana na Mheshimiwa Humphrey Polepole na Mheshimiwa Gwajima kuna ajenda ambazo ingependa kuzifanikisha, ila kutokana na wao kusema vibaya chama cha CCM. Je, katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 viongozi hawa tuwatarajie iwapo wangependa kura za wananchi wa Tanzania, wataweza kutumia chama gani? Chama cha CCM sote tunafahamu kwamba wameweza kuyakanyaga, ila wana nafasi nyingine katika chama Chadema chake Mheshimiwa Tundu Lissu. Ila kuna jambo lingine pia ningependa uwe makini nalo, upinzani wake Mheshimiwa Humphrey Polepole, Mheshimiwa Gwajima, Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtazamaji wangu, ni vita vibaya sana dhidi ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu nasema hivi, kwa kuwa Gwajima pamoja na Mheshimiwa Humphrey Polepole miaka 5 chini ya serikali ya awamu ya 6 wanafahamu siri za CCM, wanafahamu mbinu za CCM, wanafahamu njama za CCM kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ila hivi sasa kwa wao kama kweli wataweza kuungana na mwenyekiti mkuu wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu dhidi ya kiongozi mmoja, tufahamu kweli kuna viongozi wengine watakuwa wakiwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Huenda wewe hapo utaniambia kiongozi ambaye unampendekeza sana kushinda uchaguzi huu, ila upinzani upo kati ya viongozi wawili, chama Chadema na chama cha CCM. Sote tunafahamu kwamba chama Chadema kinaongozwa naye Mheshimiwa Tundu Lissu, chama cha CCM kinaongozwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na mtazamaji wangu, hapo tukizungumzia mambo ya vyama vya kisiasa, tuliweza kuona baada ya kung'oa nanga kwa rali za CCM, kuna mheshimiwa kama Rais mstaafu Kikwete alionekana, Jakaya Kikwete, katika rali za CCM. Aliweza kutupa maneno magumu mazito kushambulia Mheshimiwa Gwajima na Mheshimiwa Humphrey Polepole. Hizi ndizo dalili ambazo zimeonyesha huenda sio project ya CCM kama ilivyokuwa ikidaiwa mbeleni, ila wanachokifanya Gwajima naye Mheshimiwa Humphrey Polepole ni kujaribu kuendeleza uhamasishaji, kuendeleza kuonyesha Watanzania ni kipi sahihi iwapo watachagua viongozi wa awamu ya 6 waendelee kuhudumu kama viongozi wa awamu ya 7 katika uchaguzi huo wa mwaka 2025, na ni kipi sahihi na mwelekeo gani uweze kufuatiwa taratibu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, kama kweli itapendeza iwapo baada ya kufunguliwa kwa makanisa hivi sasa tuone ripoti nyingine kutoka Ikulu ambayo Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuridhia na kudai ya kwamba kweli Mheshimiwa Tundu Lissu amepitia mengi, ila kwa mwanzo mpya ambao tungependa kuonyesha Watanzania serikali yetu ya awamu ya 7 tungependa iwe na kigezo hiki na hiki mbele ya macho ya Tanzania. Basi tumeweza kumwachia huru Mheshimiwa Tundu Lissu, kiongozi mliokuwa mkimlilia, na hakuna kesi yoyote ile itaweza kumkabidhi. Sasa mtazamaji wangu, mimi hapa nitakuachia maoni yangu. Maoni yangu mimi hapa itapendeza, ila ni vema iwapo iwe hapo utatuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Je, itakuwa vema kwake Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kumwachia huru ama kutoa ombi ama hata kuandika barua kutoka Ikulu iweze kupeperushwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kuridhia Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru? Subscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.